Thejinnaz Platform. Karibuni kwenye Business Battle. Battle.
Yesterday, you said tomorrow. So just do it! Make your dreams come true! Just do it!
Yo yo bana, mambo vipi Tanzania? Mimi naitwa Mr. Demi hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform. Karibu tena hapa kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika. So leo kuna kitu nataka nikwambie mda wangu wa Thejinnaz. Kuna jambo kubwa sana unaweza ukajifunza kupitia room number 3 ya kwake Mbosso Khan, Mbosso Mshedede, mmoja kati ya washikaji ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi. Kila anapodondoka jambo linaitika vizuri kabisa na watu wanakubali na watu wamepata fursa mbalimbali kupitia Bonge la Dada, kama mdada huyu ambaye anajiacha kwenye mitandao huko, lakini Mbosso anakwambia, na pia huyo mdada anapata viposho viwili vitatu kupitia hili jambo. So kuna jambo nilitaka nikwambie wewe mdau ambaye unapenda mziki lakini pia unapenda biashara. So kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza kutoka kwa Mbosso Khan Mshedede. Kuna busara ambayo ameitumia Mbosso Khan Mshedede baada tu ya zile tetesi kwamba ametoka Wasafi, amefanya nini hivyo. So kuna kitu ambacho aliamua, akaamua kukaa kimya. Alivyokaa kimya akawa anajipanga, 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 akaja sasa kushambulia. So hata wewe mdau wangu wa Thejinnaz ambaye unapiga mishemishe zako au biashara zako, labda umetoka kwenye kampuni moja unataka kwenda kujitegemea, usikurupuke. Hebu tuliza akili, hebu angalia njia vizuri, wapi unaenda kutokea, na heshima yako utaipata vile vile. Ukikurupuka tu unaweza ukajikuta umedondoka na maisha yanakuwa mabaya sana. Hebu jifunze kitu kwa Mbosso. Mbosso ana nidhamu ya hali ya juu, hataki kuchafua alipotoka, hataki kuchafua anapokwenda. Kila sehemu ametanguliza nidhamu. Hata wewe kwenye biashara yako au kitu ambacho unakifanya, mlango ambao unaweza ukaufungua pasipo na nidhamu sijui ni upi. Milango yote ukitanguliza nidhamu huwa inafunguka kwa kiwango kikubwa sana, na nidhamu inaleta baraka kubwa sana kwenye biashara. Kwa hiyo mdau wangu wa Thejinnaz ambaye unatamani kupiga hatua moja kwenda nyingine, hata kama uko chini ya mtu ulikuwa unanyanyaswa, labda unafanya nini, jitahidi sana usioneshe, kwa sababu maisha hayana mwenyewe. Unaweza ukasema unatoka ukavimba, kumbe mwisho wa siku unamhitaji tena yule mtu ambaye ulikuwa unamvimbia, unamhitaji tena yule mtu ambaye uliondoka kwake kwa ubaya. Kwa kitu ninachokwambia leo, ukitaka kutoka sehemu unakwenda kujitegemea, endelea kuonesha nidhamu, hata kama umepata, hata kama umeanza kufikia kiwango cha pesa cha bosi wako, onesha nidhamu, onesha nidhamu, itakufungulia milango, itakufungulia baraka na kila kitu. Jifunze kitu kwa Mbosso. Mbosso ninachokiona, Mbosso ana nidhamu na watu wanamsapoti kwa sababu ana nidhamu, na watu wanatamani kumuona kwa sababu ana nidhamu, lakini nje ya nidhamu ana kipaji kikubwa sana. So leo nilitaka nikwambie hivyo, nidhamu, nidhamu, nidhamu ndio ambayo inampa mashavu Mbosso, lakini pia na uwezo wake mkubwa. Asanteni sana.
Asante kwa kuendelea kuwa mdau wetu mkubwa. Tunakuomba bonyeza alama ya kengele na usiache kusubscribe. Asante sana.